As we all know, this time around msanii Harmonize anasimamia kazi za msanii mchanga kabisa ambaye anafahamika kama Ibraah TZ. Lakini kupita katika ukurasa wa Instagram Harmonize ameweza kuandika kitu kikubwa ambacho kimeweza ku make sense baada ya mtu mzima Ibraah kuwa ameshika namba 1 trending Tanzania pamoja na nchini Kenya. Ukipita katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize utakuta ameposti screenshot ambazo zinaonyesha Ibraah akiwa ameshika namba 1 nchini Kenya, namba 1 trending katika listi za YouTube, lakini hata alikadhalika Tanzania ameshika namba 1. Sasa ukipita katika ukurasa huo wa Harmonize utakuta ameandika hivi: miezi miwili iliyopita ulianza kuwaomba wadau wa muziki wakupatie dhamana, huku ukiwashawishi na uandishi wako na sauti ya pekee. Hatimaye wamekupatia na sauti yako sasa ipo katika kila chocho. Na kudhihirisha hilo, umekuwa ukipiga hatua kadhaa wa kadha ambazo sio rahisi hata kidogo. Hata mimi kaka yako ilinichukua miaka 3 kuachia wimbo ukawa namba 1 on trending Kenya na Tanzania. Na matako yake Mungu mgawa riziki, nitaendelea kukutakia safari njema ya mafanikio na kukukumbusha tu ya kwamba usiwaangushe Watanzania walioamua kukuchagua kutokana na tu na kipaji chako na si kingine. All the best bro, Ibraah TZ, Bongo Flava iko mikononi mwako, tunakutazama. Afu akawa ametag Chinga.